Usiloweza Yesu. Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wetu.
Kutana na mtume na nabii wa urejesho aliyepewa kipawa cha kurejesha nyota, kurejesha mali. Je, unasumbuka na magonjwa? Je, unasumbuka na vifungo vya kila aina? Sasa ni wakati wa kukutana na muujiza wako na baraka zako kupitia mtume na nabii wa urejesho Dr. Peter Nyaga. Hebu sikiliza ushuhuda huu.
Naitwa Suzi,
Susi, umetoka wapi?
Pwani Kisarawe.
Kisarawe. Ni kitu gani Yesu amekufanyia?
Mungu amenifungua. Nilikuwa yani na roho ya kukataliwa.
Na Yesu amekufungua.
Amen.
Ambia watu wa Kisarawe jinsi ya kufika RGC Tabata Chang'ombe.
Amina.
Si ueleze sasa hivi, wasalimie.
Nawapenda sana nawakaribisha pia na wao wafike katika.
Umefurahia huduma za hapa?
Hakika huyu ni Yesu mtenda miujiza ambaye amewaponya na kuwafungua wengi, akiwemo ndugu yetu.
Naitwa Zakia Kamguna, naishi Pugu Mnadani.
Kutoka wapi? Kitu gani kimetendeka?
Nilikuwa nasumbuliwa na kifua kwa muda mrefu pamoja na tumbo kutoka 2006.
Miaka mingapi? 2006, hiyo ni miaka 11. Unaumwa. Hebu pumua. Kwangu, kwangu, kwangu. Akiumi.
Yaani hapa nilivyokuja asubuhi nilikuwa nikifanya hivyo kinanichoma.
Ukifanya hivi asubuhi kinachoma, na sasa
Baada ya kunywa yale maji, yani ulivyofanya nilivyopumua mara saba ile nikakuta kitu kibaridi, yani kama barafu.
baada ya kunywa maji baridi kama ya friji.
Natoa ushuhuda ulio hai.
Sema amen.
Mungu ni mwema.
Unaambiaje wale wanaokusikia kwa njia ya redio?
Yaani naambia majirani zangu wote wa Pugu, hatuangalii dini wala nini, mimi ni Muislamu live, lakini tuje kwa mzee Pugu.
Atuangalie nini huku kwa Peter Nyaga?
Hapa ni Yesu tu. Hapa ni Yesu tu.
Hapa ni Yesu tu, sema fire. Sema papo kwa papo.
Sasa ni zamu yako nawe kufunguliwa. Karibu RGC Miracle Center, Tabata Chang'ombe. Na hizi ni dalili za mtu aliyerogwa. Hizi ni baadhi tu ya dalili kwa aliyerogwa, na kama unazo baadhi na umepima hospitali huponi, basi ni jibu kuwa umerogwa au una majini. Kuota mara kwa mara unalishwa vitu usingizini au unapewa madawa, na wakati mwingine unakuta asubuhi umechanjwa chale mwilini au una mikwaruzo. Unaweza kuota unafanya mapenzi na watu au wanyama, kutoa mimba mara kwa mara, au kutokwa na damu ya hedhi kusikoisha au damu kupotea na hali huna mimba. Unaweza kuota unalima au unabebeshwa mizigo na asubuhi unaamka umechoka. Unaweza kuhisi mwili wako kuna vitu vinatembea kama siafu au joto lisilo la kawaida sehemu ya viungo, kuhisi ganzi na kichwa kuuma upande mmoja kisichopona, macho kushindwa kuona darasani au ofisini, lakini ukiwa nje unakuwa sawa, kushindwa tendo la ndoa au kuhisi hupendi kabisa na ukilazimisha unashindwa, kupiga miayo mingi mara kwa mara bila usingizi au njaa, hasa wakati wa maombi au ibada, kuhisi unabeba vitu mgongoni na kuhisi kifua kizito.
Yawezekana una shida, mwambie Yesu hakuna usiloweza.